Haya. Shu. Wanangu wa Mwembe Muhoro, watoto wa Kaunda. Yao yao.
Jamani, twende mwanangu, twende.
Aradi Janta, anzisha biti mwanzo tuone. Watoto wa Mwembe Muhoro, Afsa Bintu, Rafeko, twende tuone. Meneja Tongi, we mzee Mbote, King'anka, twende. Chu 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 chu, goma jipya hilo.
Waswahili. Goma jipya hilo.
Chu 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 chu, shetani mara moja anapitiaga pitiaga tu. Twende tuone. Chu chu, he bwana, muda sare. Ai, napenda ninywe pombe. Ai, nacheki simu na simu inaita, na wanangu wananita, twende klabu tukanywe mitungi, tukanywe mitungi.
We mitungi Waswahili.
Na nikifika klabu siongopi, asiokuwa na bia basi waita mlete, na mwenye demu mbaya mwondoe, mlete
Oyo.
90.7 Raha ya Pwani, Raha ya Pwani.
mzuri nami nitalipia. Mwenye pombe ndogo aiwe achu chu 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 kucha goma jipya hilo achu chu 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 kucha. Shetani tu mara moja anapitiaga pitiaga aiwe.
Unasikiliza Rufiji FM 90.7 Raha ya Pwani, Raha ya Pwani.
RJ Anta sio. Nimepata barua kutoka kwa mpenzi wangu shemeji yenu. Itikia shemeji yenu tuone. Sio, nimepata barua kutoka kwa mpenzi wangu, na nimepata barua kutoka kwa mpenzi wangu. Shemeji yenu anasema nipendio, shemeji yenu anasema nitakio, shemeji yenu anasema nipendio, shemeji yenu anasema nitakio, shemeji yenu.
Ai. Mwayu babangu we.
Mi mwenzako nilipojifunza mapenzi siwezi kukwacha, ona nakupenda, ona usijenitenga, ona nakupenda, oh, mama we wauni watoto wa Mwembe Muhoro, watoto wa nyumbani, we Dangote na watoto wake, we braza memba, watoto wa nyumbani hao amsembote.
Ai.
Rufiji FM 90.7 Raha ya Pwani, Raha ya Pwani.
Twende tuone, twende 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 twende. Wanacheza kakibabu cha Mtwara, wanacheza kakibabu, twende tuone humo sasa.
Kibabu cha Ikwiriri wawe.
Unasikiliza Rufiji FM 90.7 Raha ya Pwani, Raha ya Pwani.
Twende tuone, show show, twende twende twende, hona hona nana, hona hona nana, show, twende tuone. Basi niacheni nilewe, mai wangu kanikataa. Ona we dada, unajua mapenzi yanauma, ndo maana nararaba. Oya, niacheni nilewe, mai wangu kanikataa. Ona we dada, unajua mapenzi yanauma, ndo maana nararaba. Ona choma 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 choma.
Unasikiliza Rufiji FM 90.7 Raha ya Pwani, Raha ya Pwani.
Haya cheza kakibabu cha Ikwiriri, haya cheza kakibabu cha Ikwiriri bwana, haya beba kakicha.
Cheza we. Yeah.
Okay, twende tuone,
Mwapendwa we.
twende sawa, twende twende twende. Waone shemeji yenu, mukipenda mutatunza heshima. Mama waone shemeji yenu, mukipenda mutatunza heshima. Hebu ngoja tuguse kidogo kwenye bodaboda. Wanangu wa bodaboda, watoto Mwembe Muhoro, watoto Kaunda. Tunagusa kidogo kwenye bodaboda, si ndio? Twende, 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 twende.
Boda boda wanangu, Waswahili. Waswahili leo kumekucha leo.
Acha nirudishie kidogo hapo nyuma tuguse bodaboda kidogo tuone. Twende, twende. Wanangu wa bodaboda tuone. Piga mirusi kidogo.
Aha.
Yao yao. Twende. Wanangu wa bodaboda. Show, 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 show. Kumbe baby karare tutaonana mishale. Mama we. Show. Anta nirudishie kidogo nyuma hapo DJ Anta. Sorry kidogo. Kidogo nirudishie nyuma tuwaguse kidogo bodaboda.
We.
Naomba tuwaguse bodaboda kidogo, sorry kaka Kuga.
Wewe twende.
Sio, tunawagusa bodaboda wote, ndio wanetu tunaosaka maisha leo na kesho, si ndio? Sio, sio, sio. Basi baby karane, tutaonana mishale. Mama we, basi na baby karare, tutaonana mishale. Mama we, si unajua mumeo bonda bonda, sina kitu maisha na unga unga, mwenzako nina madeni mpaka lile dera jana ulilova mwenzako nimekopa. Basi na sababu sina, na simu anapiga jibu la kumpa sina. Basi baby karare, tutaonana mishale. A a a
Asegobino boda boda huyo we. Ai we.
Bwana, kama tulivyoada, kama tulivyoambia bwana, leo tuko na mtoto wa Ikwiriri, mtoto wa nyumbani, anaitwa Jodan Classic.
Yao yao.
Sasa unakwamaje wewe? Unafeli vipi wewe? Nyumbani tunaweza. Wanangu tunaweza wewe. 90.7 tujarala wewe.
Tuende mwanangu Jordani. Ah, walongo we.
Sio, twende now. Twende, twende, twende. Basi ma ona nishapita. Hebu tuguse kidogo. Twende. Naomba nipate rau nafasi nipate kusema nawe kidogo.
Ai.
Ah mama, mwenzako naumia eh.
Ai.
Naomba nipate rau nafasi nipate kusema nawe kidogo mama. Basi mwenzako nakupenda situki, mi mwenzako nakupenda sichoki, nakupenda my baby sitoki, nakupenda my baby sichoki. Twende basi mama chu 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 chukucha. Goma jipya, goma jipya, shetani tu mara
Chukucha, chukucha.
Ah,
moja moja anipitiaga.
Chukucha eh.
hatari sana mwanangu. Bwana, inakuwaje?
Eh bwana, show kali.
Kama kawa freshi.
Ewe kama kawaida fresh.
Bwana, umetisha sana.
Ya, nashukuru Mungu.
Bwana, hebu tuambie kwanza. Huenda wengine kwa mara ya kwanza wanakusikia leo, lakini mimi nimekusikia muda mrefu sana na nikasema natamani nikutane na wewe, na Mungu ametukutanisha tena hapa 90.7 Rufiji FM kwenye jamvi la Singeli.
Ya. Ya.
Wapwani wote huwa tunakutana kwenye jamvi. Hebu tuambie mwanangu, unaitwa nani? Majina halisi
Ya, mi majina halisi mi naitwa Mauridi Mfayonge. Ya, dogo lake na Shabani, Shabani Mfayonge, pedeshe mmoja hivi.
au sio? Au vipi?
Ya.
Kwanza mwanangu, mimi nimekubali hizo dress code yani ulizokula, ni kinyamwezi fulani umewaka, ni kama sio mwimba singeli vile.
Ndio.
Unajua mara nyingi yani singeli wanawachukuliaga ile yani wachafu wachafu au ni wauni tu, lakini mwanangu umewaka kama mimi nikajua mbona kama Bongo Flava tena mwanangu, kumbe singeli.
Ya.
Mwalongo. Hatari.
Ya, misha huyo.
Eh?
Ya.
Hebu tuambie mwanangu, shughuli za mziki ulianzia wapi na ulianzaje? Na imekuwaje umekuja kudondoka kwenye singeli?
Ya, bwana kwanza nianze kushukuru Mungu mpaka leo na nasikika na watu wengi kama hivi naongea.
Yep. Yep.
Nipo hai tokea huko nilipotoka na aso. Kwanza nimshukuru mamangu Nyamwani, nishukuru familia yangu kabla sijaanza kueleza chochote, nadhani wananisikia na wanaonisikia, na pia namshukuru mke wangu, pia nashukuru na watu wengine, afu naanza kuelezea.
Yep, karibu.
Ya, mimi muziki wangu ulianza kwenye UDJ.
Yep.
Ya, nilianzia kwenye UDJ. Nilianza muziki nikiwa nilipo darasa la 4, nakumbuka. Ilikuwa 2009 hivi.
Yep.
Ya, nilipambana kwenye UDJ. Kweli jina langu lilienda kwenye UDJ, lakini ilikuwa ni analogi zamani mno. Kwa bado ikawa hakuna mafanikio yoyote.
Yeah.
Na ila nilikuwa na wadau nyuma ambao wananikubali, mashabiki zangu, nashukuru sana walinisupport vizuri tu. Kwa maana ya, walikuwa wanasikiliza ninachokifanya pia.
Okay.
Nilifurahi kwa maana walikuwa wanasupport kwa kila jambo. Nilipofikia stage fulani kwamba nikaona UDJ tena hunifai, nikaamua nitafute studio. Nilitafuta studio nikaipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nilipiga mziki, nikakusanya pesa, nikanunua vifaa. Nilifungua studio na nikaanza kufanya kazi zangu kama producer badala kuwa DJ tena, nikawa producer.
Yes.
Ya, nikawa naenda kama producer. Ya, nikapambana pambana, badala ya muda pia producer nikaacha.
Nikaanza kujiwekeza paka kwenye mziki pia. Ya, nilipotea.
Okay.
Ya.
Ukapotea kwenye producer.
Ya.
Yaani mikono yako mbona kama umeificha hivi mwanangu, unaona baridi eh? Jiachie eh. Eh, sasa hapo kinyamwezi eh.
Hamna, tunajua kawaida kutokana ndio hivyo mazingira yakaenda kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa niko studio hivi nikifanya kazi, nilikuwa nawaza hivi studio hii mwisho wa siku itakuwa ni nini juu yangu, hatima yangu.
Mm. Mm.
Nikajikuta naanza kutamani tena kuimba. Unaona?
Okay.
Nilipotamani kuimba kweli nikaanza kujirekodia mwenyewe, napiga biti, nafanya kazi, kazi zikaenda baadhi ya hivyo. Tulisumbua mji siku za nyuma wazee.
Mm.
Lakini bahati nzuri kulikuwa kuna support yote. Tunamshukuru mheshimiwa kutetea redio leo.
Ah, makofi kwa mheshimiwa jamani.
Tunafanya vizuri.
Makofi kwa mheshimiwa jamani. Eh.
Makofi mengi sana. Na pia kuna goma lake nimempigia mheshimiwa liko na watalisikia Watanzania wote ambao wanasikiliza redio.
Mwalongo. Ai, nipe kionjo wewe kidogo wewe.
Nakwambia kweli.
Ai.
Bwana naitwa, hiyo ngoma inaitwa
Eh.
Bwana, kwanza wanaompenda Mchengerwa wote naomba wapige kofi moja kwa Mchengerwa, kofi la pili kwa JODAN CLASSIC.
Ah. Eh. Eh. Mama.
Bwana, ile goma linaenda kama Mchengerwa, kama Mchengerwa limesimama hivyo hivyo.
Au sio?
Yeah. Kwa niwape kidogo Watanzania wafurahi.
Kidogo yani, kidogo yani kwa ajili ya mheshimiwa yani.
Mchengerwa akisema lake hanaga uongo.
Ah!
Wapinzani akikwita kwita ujue mtego wo.
Ah!
Mchengerwa akisema lake anafanya vitendo.
Ah, jamani.
Na kama kura yako kimpa taripa upendo.
Wewe!
Unajua iko hivyo yani.
Inatosha mwanangu, inatosha mwanangu.
Muziki nianze kwenda kuwekeza shamba. Nikarudi shamba nikaenda nikawekeza huko nini mashamba, mikorosho, makuku, manini, mabata, mambuzi, kasoro tu ng'ombe na mambo mengine. Maviwanja manini hivyo yani. Afu niko na jembe moja la hatari sana. Mke wangu Misha niko naye ndo yani hatari mno.
Ah!
Yani huyo mtu wa ajabu.
Oya, hiyo ya Misha hiyo, hiyo nani? Hiyo nini? Unanikosha.
Oh, jamani.
Misha we. Haina noma.
Yeah.
Twende mwanangu.
Umeona? Kwa hiyo nashukuru Mungu amenirudisha sasa kwa sababu kile nilichokuwa nakitafuta nimekipata, support kutoka kwa wazazi.
Okay.
Kwa sasa nashukuru Mungu nimefika hatua nzuri. Na ndio maana mpaka leo nasikika, kwa maana nilipotea kwa muda. Kwa maana nilikuwa sina sababu ya kusimama mjini nikiwa sina kitu. Sasa nimerudi na naomba mashabiki zangu warudishe upendo, warudishe moyo, wajitahidi kunishauri vizuri, wajitahidi kufanya kila kitu, kwa maana kila kazi ina misingi. Naomba wajitahidi kunisimamia kwenye misingi mizuri, waliokuwa karibu yangu pia waliokuwa mbali na wasogeza wawe karibu yangu, ili wasimamie misingi yangu vizuri. Kama kuna sehemu nakosea, niko huru kuja kuniuliza ama kuniambia na kunikosoa kwamba fanya hiki, fanya kile, fanya hivyo. Yani nitakuwa na enjoy sana nikiwa naona ni support naongea nao, kuliko naona support nikawa sizungumzi nao. Nitakuwa si enjoy iko ikiwa hivyo.
Ah, okay sawa. Kuna kitu gani ambacho umetuletea leo? Kasema ngoja niwatembelee. Yaani kuna kitu gani ambacho umetuletea yani? Ama Jodani umerudi rudi vipi?
Jodani nimerudi na urudiji wangu nimerudi vizuri sana.
Mm.
Ya, niko na ujio mpya ambao wa maajabu.
Mhm.
Kwanza na ngoma mpya ambayo inaitwa I Am Single.
Mhm.
Kwa sasa ndo ngoma ambayo ina trendi.
Ndio.
Lakini pia tukachana na I Am Single na mapiano ambayo sasa iko kwenye vocal room ambayo inafanywa nini? Mixing na DJ Baker.
Eh bwana kutoka kwenye singeli hadi amapiano.
Ya, mapiano iko inafanywa mixing size.
Eh bwana.
Iko studio na nadhani soon kama sio kesho ama kesho kutwa itakuwa iko hewani. Hiyo inaitwa Chini. Ya.
Au vipi?
Ya.
Mimi nataka turudi huku kwenye singeli huku, huku kwenye singeli, huku ndo kwangu huku.
Okay. Uko sahihi.
Eh, huku ndo kwa Waswahili. Waswahili meseji zenu nitasoma, wewe tulia. Eh, twenzetu mwanangu.
Ya, na nikirudi kwenye singeli na ngoma I Am Single ambayo nimeiachia hivi soon, ni ngoma tamu ambayo inazungumzia maisha, pia inachangamsha na inaamsha akili pia.
Mm. Mhm. Yep. Yep.
Kwa maana nimezungumzia kutafuta vikwazo ambavyo mtu unaweza ukawekewa na watu fulani hivi, wale shingo wale.
Mm. Mm. Yep.
Lakini jinsi gani ya kutatua, jinsi gani yani ya kuvumilia yale maumivu makali ukiwa kwenye shida yanakufanya ukate tamaa, jinsi gani ya kuvumilia.
Yep. Yep. Yep.
Mle ndani niko namueleza mama yangu kipenzi Nyamwani.
Mm. Mm.
Ya, niliongea nyimbo kwa hisia kali kutokana na mambo fulani fulani.
Mm.
Ya, iko hivyo. Lakini pia sikuishia hapo, na ngoma ambayo nimeandika singeli pia inaitwa Chukucha.
Mm. Mm.
Ya, Shetani tu mara moja anipitiaga pitiaga.
Na kwa nini unapenda kutumia huo msemo kwamba shetani mara moja moja anakupitiaga? Yani kuna kitu gani ambacho umefanya hapo mwanangu?
Ya, yani hapo nawamaanisha watu wazima, inawezekana labda mtu mzima fulani hivi, siwezi kumtaja yoyote tu ame
Ngoja kwanza. DJ Anta, fanya kitu kimoja. Bwana ni saa 4 na dakika 41 au vipi bwana? Tunakuwa tunaendelea na Jamvi la Singeli kutoka Rufiji FM 90.7. Hebu gusa kwanza Amsingo, tuende naye hapa. Gusa Amsingo. Anaitwa RDJ Anta kwenye mashine. Waswahili, jambo letu kubwa wewe Waswahili, tunakuja tena. Anta unalala, unalala, changamsha muda unatuacha au babu.
Hapana, nachelewa kusoma sababu kwenye flash na sema ameganda tumboni.
Kwa nini usikopi vitu ukaweka hapo nje kwanza?
Anta watimulie highway. Show. Ah, I am single, single again, mama.
Wewe Waswahili!
I am single, single again, mama. I am single, single again, mama. I am single. Oh. Haro mama, sijui unanisikia jambo. I don't know.
Mimi nishajua wewe unachokitaka wewe bana. Mimi najua wewe unataka instrumento. Hebu twende hapo instrumento. Una dakika 2 kwenye instrumento afu tunafanya jambo.
Yeah.
Anaitwa MC Mwani.
Yeah.
Rudi wewe twende. Ehe.
Ha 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 haya. Ah, twende tuone. Twende, twende, twende. I am single. Single again, mama.
Mama.
I am single. Oh, single again, mama. I am single. Halo mama, sijui unanisikia huku kwetu toka jana mtandao nasumbua. Halo mama, sijui unanisikia huku kwetu toka jana mtandao nasumbua.
Ai.
Ila mama, mimi nakusikia. Twende, twende. I am single. Single again, mama. I am single. Oh, single again, mama.
I am single.
Show.
Hey,
Haro mama, sijui unanisikia huku kwetu toka jana mtandao nasumbua. Haro mama, mimi nakusikia jambo simu inakoroma, kuna kitu cha kukuelezea. Ila mama, paka wale walonipokea, yani leo wamenitimua. Ila mama, ah,
Usilie mwanangu. Ai. Nyamaza kulia we.
show
Ai.
show. Ah, paka yule Juma si unamjua, yani baada kuona amenitimua. Binadamu wana roho nyingi mama, si unajua walivyonichukua, si walisema mengi mimi watanisaidia, ila leo ona mama wamenitimua. Yani mama, nataka nikuambie, nikipata zawadi mama, nataka nikulete. I am single.
Ah. Single again.
single again.
Usilie mwanangu. Ah.
I am single.
Mwanangu usilie mwanangu. Usilie mwanangu. Ah.
Single again.
Mama. Mwanangu usilie, hiyo ndiyo dunia. Mwanangu usilie, hiyo ndiyo dunia.
Ay, dunia.
Duniani kuna watu wana viatu.
Duniani kuna watu na viatu. Wewe subiri kwanza hapo, hata tulia tulia. Ah. Twende. Nilijua ndugu zangu wabaya, rafiki zangu. Asante Mungu kwa jua adui zangu wanaopiga majungu kuharibu jina langu.
Yeah. Yeah.
Sishiriki kwa ganga, mimi namuomba Mungu. Ah, Jordan, come on. Eh bwana, haina noma.
Nishapita mimi.
Haina noma mwanangu, unajua una machungu sana. Kutakuwa kuna kitu kwenye hii ngoma mwanangu, mpaka unatoa machozi. Da. Pole mwanangu, pole mwanangu. Najua naamini kutakuwa kuna kitu kwenye hii ngoma. Da. Mpaka mimi mwenyewe nahisi machozi. Bantu we. Bantu we. Ai basi wewe wanatusikia nje huko wewe kwenye maiki. Ai. Baba Taiga wewe. Ai. Tulia basi wewe kwanza wewe usi punguza sauti huko wewe wasisikie. Ai. Pole mwenzangu wewe. Ai wewe. Eh bwana, haina noma. Anaitwa Jodani Classic, ametufikisha saa 4 na dakika 48 tukiwa tunaelekea ukingoni. Bwana, mimi ningeomba kidogo tupige story na bwana.
Oh. Ah, twende tuone. Twende sawa.
Unasikiliza Rufiji FM 90.7, raha ya Pwani, raha ya Pwani.
Aha, aha, aha. Yani twende tuone.
Ah, jamani.
Show.
Mwalongo we.
Nishapita mingi misoto, lakini yote sikukata tamaa. Leo naona kama ndoto, yani chota ni kumiliki chapa. Nishapita mingi misoto, lakini yote sikukata tamaa. Leo naona kama ndoto, yani chota ni kumiliki chapa. Na ndugu zangu wengine walinikataa, eti kisa Jodani sina chapa. Ndugu zangu wengine walinikataa, eti kisa Jodani sina chapa. Leo natamba mtaani nikipitana kiki kibao, wananita Simba, watake wasitake na mimi nitaishi nao. Ah, nikifika kwenye shona liamsha dude. Hey, hey, ah, mimi naliamsha dude.
We, tunaliamsha Waswahili ndo tunaondoka bye bye hivyo.
Ah, twende tuone. Show. Bye, tutaonana. Bye. Oya.
Tutaonana.
We braza memba, watoto akona mbaya.
Ai.
Rafeko, awe Mfayonge, Mrs. Jodani.
Unasikiliza Rufiji FM 90.7, raha ya Pwani, raha ya Pwani.
Show. Twende, twende, twende. Kumbe baby karare, tutaonana mishare. Hai wewe.
We.
Kumbe baby karare, tutaonana mishare.
Kalale wewe, tutaonana kesho saa 3 usiku mpaka saa 5.
Hai wewe. Unajua bona bona, mimi mwenzako bona bona, kazi yangu si kwa manane, mara mchunguru manande aiwe, mara mchunguru mara nyandete aiwe. Sa unataka turare saa mbili, ai mairi nitakuraga madiri, basi nalidedera ulilovaa na ujue mwenzako ninadaiwa. Braza memba anajua mpaka simu mwenzako ameshapigi, basi baby karare tutaonana mishare. We meneja Tongi mzee Mbote msalimie King'anga, habari ya mjini ndio hiyo. We Mfayonge pedeshe moja hivi, hatari sana.
Hata twende maliza.